Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Hapa tutalambaza yote ambayo yanahusu michezo na yale ambayo yameteka hisia za watu wengi katika siku za hivi karibuni. Tuko na mwanachama wa klabu ya Simba Habibu. Bwana kwema?
Kwema, vipi hali ndugu yangu?
Umeamkaje ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tupo hapa katika kijiwe cha mshikamano na kiongozi wetu Bwana Mohamed Kabwela, tupo naye pamoja mshikamano katika kijiwe kongwe katika mkoa wa Dar es Salaam, ni Posta Station tu peke yake.
Sawa sawa. Hapa watu wa mpira wengi mpo hapa.
Hapa sisi hatutoke, akifungwa mtu atakuwepo, kama hajafungwa yupo kama kawaida, kasoro Jumapili, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tupo pamoja hapa.
Sawa sawa. Bwana Habibu, Young Africans wamekuja na jambo kubwa ambalo wengi wanasema ni kwa faida ya Watanzania wote, haijalishi ni wa upande wa Simba ama upande wa Young Africans. Wao wamekuja na shule ya kukuza na kuendeleza vipaji vya wachezaji bwana. Hii ni Soccer School. Taarifa hii umeipokeaje? Ulikuwa na furaha kiasi gani?
Unajua kuna vitu mtangazaji, kuna vitu kuvisikia na uvione.
Ndio.
Na uvione mwelekeo wake upo.
Ndio.
Yule kazungumzia shule ipo wapi?
Si ndio wanafungua saizi?
Hayo maneno kapata paka karatasi tu kusema hapa, kama mimi nimepata pale hati ya nyumba pale nataka kujenga, hati ya nyumba na babake mikoa yuko mkoa wa Pwani. Unakuja pale kuja kuonesha watu, sio kuwadanganya watu bwana. Hivi vitu vingine yupo katika mfumo wa kupata riziki yake.
Sasa.
Sio useme pale yupo atafungua akademi, akademi afungue nini? Kashindwa Azam.
Na kwani Azam kafeli jamani?
Sasa Azam niambie mchezaji gani unamkuta Azam kauza kutoka akademi akauza, yuko wapi?
Wako wengi bwana.
Nani nitajie?
Tunaona kila siku wanawasafirisha kwenda nje huko.
Sasa safisha nitajie mmoja hapo jina unamjua wewe.
Huko nataka kuniambia Azam amefeli.
Wewe ndugu yangu vitu achana navyo. Hamna katika Yanga uniambia wafungue akademi atakuwepo, hakuna. Yaani maneno yako wachota hata akili ya Yanga kutokana na sasa hivi wapo katika gundi la mpira, walete sehemu ya huku na wakubaliane. Unajua washabiki wa Yanga wapo kama unavyoona sikukuu. Unajua sikukuu hata kama mwanao akikosa nguo mpikie pilau atafurahi, tunajua nyumbani kuna chakula kizuri.
Sasa mashabiki
Shabiki wa Yanga kama unavyoona mtu kwa mwanao tu siku ya sikukuu. Wewe akose nguo lakini mpikie pilau. Utamkuta na fulani ndo akili ya Yanga. Yanga sasa hivi pale kimpira hakuna. Sasa ile kiongozi wao sababu anaitwa jina gani?
Engineer.
Engineer. Engineer siku zote ni muongo. Wao contract ngapi watu wanapata mipangilio inakubalika? Katika taasisi hamna watu waongo kama engineer. Engineer sasa hivi wewe mpe contract ya kazi zake hapa atakwambia bwana maliza mwaka fulani. Swala hilo litimia hata siku moja abadan.
Lakini engineer wewe kaipeleka Yanga fainali ya shirikisho bwana.
Nani?
Ambao ndio sehemu ya mwisho ya mafanikio kwa ngazi ya vilabu.
Hayo maneno tu ndugu yangu bwana wewe.
Habibu, hujaona?
Hamna kitu bwana. Haya maneno yake tu, wewe tupo hapa tunakuja kuniuliza hivyo hivyo tu. So alisema hapa nikipata hati mimi kiwanja najenga mara moja kiko mpaka leo na miezi mingapi? Nakuuliza wewe.
Miezi mingi sasa hivi.
Sasa kishaanza pale.
Toka mkutano mkuu mpaka leo.
Sasa niambie leo sasa. Alafu unakuja kutetea swala hili.
Hiki kiwanja si mchakato.
Sisi watu wa mpira tunaelewa kuna watu kukaa pale komenti zake kakosa ubunge sasa anachota vile. Manake mawazo yao watu wote katika gundi kama vile.
Sawa sawa.
Wewe mtu anadai laptop sasa atakosa kukwambia swala hili la kudanganya.
Nani kadai laptop?
Si kuna mtangazaji hapa alikuwa analalamika hapa, alikuwa anasifia sana klabu ya Yanga hapa na mtu sasa hivi anamdai laptop. Wewe tulikununulia laptop yetu urudishe. Hata mimi siku kama nikikununulia kitonge vile mimi nitakingangania nirudishie hiki.
Nirudishie hiki.
Nirudishie kitonge changu, si nishakununulia.
Lakini Habibu, sisi hapa tunaangalia maendeleo ya mpira bwana.
Maendeleo pale hakuna, ni maneno tu.
Lakini washatangaza mpaka
Klabu ya Yanga pale maneno yao ndio hivyo. Klabu ile wandengeleko, kumdengeleko wote ni muongo tu. Mdengeleko wote kutamwagiza katika maulidi kama kudi na ubaba nyumbani kwake basi anajua kwenye shughuli hajakwenda. Sasa maneno yale ndio yao.
Yanga.
Wewe mdengeleko wote kama hakwenda kwenye maulidi akienda, kama kurudi na ubaba nyumbani kwake basi kwenye maulidi hajakwenda. Ndio klabu ya Yanga jinsi ilivyo. Mbona kapo kudanganya danganya watu bwana?
Kwa ile project ni kwamba ni
Ni yale ni maneno, apata wafadhili apige hela atulie. Sasa hivi ndani ya klabu ya Yanga hela hakuna. Sasa maneno ndio yatakutumika.
Na wawekezaji wote GSM pale kati Madeni.
Kekeza nini pale sasa hivi? Wewe unazungumza siku najuza padani hapa Bomoka akamgea mtu hela jioni, baadaye mtangaza mchezaji akamwita akamwambia tangaza tutakupa sisi. Wewe hujasikia kwa vyombo vya habari yale?
Huko tutakuja bwana.
Ndugu yangu masuala usitupeleke huko bwana, tutapigwa pingu tu.
Utapigwa?
Kawia bwana.
Wewe unaogopa pingu?
Ndugu zetu hawezi hizo sekta wakawa wadanganya wajinga wenzao huko. Sio klabu ya Simba useme sio hata wachezaji wa Simba ende pale washabiki wa Simba. Mimi mtoto wangu nitampeleka pale kwa mdengeleko akacheza nini Tokomile.
Lakini unataka akapate makuzi sahihi.
Hakuna lolote.
Na unamleta Pitso Mosimane pale.
Yale maneno tu.
Lakini si alishakuja, maneno gani Habibu? Kwani kuna kipya? Habibu, mbona kama una wivu na maendeleo ya Yanga Habibu?
Wewe una maendeleo tokopo bwana, wewe uko kama maendeleo klabu iko kule Jangwani. Klabu ipo mbuga za wanyama utaambia kuna maendeleo. Klabu yote kuu zote hata ukienda Marekani, ukienda sio huko katika vilabu vyote vya mpira Uarabuni wapi vilabu lazima vikae town. Mtoto akizunguka klabu anajua ile pale ipo center. Ndio Simba Sports Club. Wewe klabu unaenda klabu wewe mwisho kwenda klabuni klabu ya Yanga lini? Si mwisho wa supu ile.
Si jana alikuwa na press jana.
Lini ulikwenda? Subutu.
Si ndio jana walikuwa wanatangazia, walikuwa wanahutubia nchi.
Na supu ilikuwepo.
Jana kulikuwa na
Sio alikuwa hutubia nchi, sema waliwazungumzia watu wa Yanga. Ukisema hutubia nchi kwa mtu wananchi gani?
si wananchi wenye nchi yao. Wao wanasema kwamba mtoto kizaliwa Tanzania cha kwanza unakuwa shabiki wa Yanga, afu ukishakuwa ndo unachagua pa kwenda.
Sasa klabu ya Yanga inaitwaje?
Young Africans.
Sasa nchi inahusiana nini?
Si wananchi wale?
Sasa ndio maana nakwambia kuna vitu vingine lazima nyinyi waandishi wa habari mvibebe.
Si ndio tumevibeba?
Ujue wale akili zao kama mtu anavyofanya biashara. Anakuambia promotion. Wakati bei yake ashaipanga kama mimi nauza shilingi 5,000 anakuambia na yeye nakuongeza sana kutetea akili yako mbovu ununue kwa bei yake haijui.
Sunderland.
Yale maneno yake ya kuzungumza tu.
Sasa bwana Habibu, hapo hapo Young Africans tulisikia taarifa ya kuhusiana na Azizi Andambwile kuidai klabu ya Young Africans. Asubuhi meneja wake alizungumza na kituo kimoja cha redio na kuzua taharuki kwamba anaidai klabu ya Yanga, lakini baada ya muda mfupi mchezaji mwenyewe akaja akakanusha madai yale kwamba yeye haidai klabu ya Yanga bali klabu ndio inamdai mchezaji, kwa maana bado ipo ndani ya mkataba na anahitaji kuipa Yanga mafanikio. Na kufika jioni yule aliyezungumza kwamba anaidai kwamba mchezaji wake anadai, na yeye pia akaja akakanusha kwamba hakuna madai yoyote. Na baada ya hapo taarifa tukazifuata pale TFF ambapo msaidizi wa yule meneja akasema kwamba wao walienda TFF kuweka maridhiano juu ya madai ambayo yapo. Pasi na shaka unaweza kusema kwamba deni kama vile limepotea. Taarifa hii baada ya kutoka na baada ya kukanusha ulipokeaje Habibu, wewe mtu wa soka?
Mimi ukisema ninaipokea sababu mimi si mwanachama wa Yanga. Sio mshabiki wa Yanga.
Lakini ulisikia
Yanga katika klabu inayodaiwa katika Tanzania au katika Afrika, klabu inayoongozwa Yanga kudaiwa. Hata kafu sasa hivi ukienda kule deni lao lipo.
Yanga.
Bado anadaiwa na hata kiongozi wao ashazungumza swala kudaiwa kupa kitu kwenda na wakati. Maana yake ashazoea sababu ile injinia wake maneno ya uongo sana anapeka mpaka ndani ya vilabu, ndani ya michezo. Kama nikakwambia mtoto akiwa injinia, masuala maneno ya uongo wao ashazoea. Yule mchezaji kweli kwa panadai. Lakini baada ya kuona ili swala tunakuja kuchafuliwa na mchezaji yule yupo, wakamvuta akampa chai, basi naongea hivi na hivi akaongea. Ushaelewa bwana?
Kwa kuna mipango
Kuna mipango anafundisha maneno anataka kuongea. Chama alivyotoka Simba hapa alivyokwenda Yanga, si kuna maneno alimgea. Akasema nenda kule umetaka vilabu bora vinachukua kikombe. Sasa hivi ipo wapi hiyo Chama?
iko Singida.
Sasa ya maneno si ndapo. Na sasa hivi dirisha dogo anataka kumchukua huyo.
Sasa alichukua kombe la ligi.
Dirisha dogo anataka kumchukua huyo Chama.
Nani? Chama arudi tena?
Mpaka na Aucho.
Wanarudi?
Wewe si unajua kuniambia sisubiri dirisha dogo hili.
Weka chelo kumbe za ndani unazo. Hizi hata Ally Kamwe hana kaka.
Unajua rafiki yangu nimeenda kuchokoleza kabisa. Unajua kuna vitu mtu anaweza kuwa ukavificha na kuna vitu havifichiki.
Kabisa.
Unajua kuna Yanga kwa sasa hivi pale kuna upo uhitaji kwa wachezaji ni wapo. Alafu na yule kocha aliyokuja vile na hamu ya kufukuzwa. Kuna wachezaji wanataka wewe katika usajili ndani ya klabu ya Yanga kwa sasa hivi hela hakuna.
Mabululu.
Wewe mtaka Mabulu atamweza kumchukua yule.
Yanga Afrika hela wanayo bwana.
Wewe hela iko wapi bwana ndugu yangu wewe? Hela iko wapi? Sasa iko pale anadai wale, iko pale anadaiwa na wachezaji. Sasa hivi Yanga unajua kutaka mchezaji nje itakuwa kazi, sababu kuna wachezaji wengi sasa hivi wanaambia hata wenzao bwana ukienda pale deni lazima uache. Na uwezi kupata paka ukadai.
Watu wamemsajili Musa Barakonte pale. Wanashindwa kumlipa kwa hiyo Andambwile.
Huyo Barakonte mpaka sasa hivi anafanya nini?
Si yupo ndani ya Yanga.
Anafanya nini sasa nakuuliza?
Sasa anachokifanya shehe
Watu hawamzomei. Wanamzomea Dube sasa hivi eti kama wanampa morale afu wanamchangia hela.
wanamzomea
Dube sasa hivi afu baadaye wanamchangia hela.
Na anachukua leo.
Hamna mchezaji alikuja pale kwa vishindo na pale na mashauku zaidi kama Dube, naye yuko wapi?
Kimya.
Dube sasa hivi ni mtu kama akitaka kutoka kwa ndugu yangu mimi namueleza kwa mapenzi ya mpira yule aende Singida.
Aende Mtibwa, aende timu ya Kinondoni, aende KMC, aende kwa wazee wa mapato, ndio mpira atacheza.
Aende?
Katika klabu ya Simba na Yanga yule mpira hawezi kucheza.
Kwa nini na
Sababu vitu vinamuka vya watu washabiki wengi. Alafu mpira wake ni kiwango kidogo. Ile alivyoifunga funga Simba watu Yanga kaja huyu ndo anatufaa huyu.
kumbe ilikuwa
Kumbe hajui kama mlango wenyewe ulikuwa matete ule.
Mlango
Hauna baba.
Mlango matete.
Mlango wa matete na baba.
Hauna.
Sasa si ndo kama ule dube tu.
Teke moja huko ndani.
Teke moja unapita ndo kama dube tu.
Yusuf Melelo. Bwana, ziko fununu za Aishi Salum Manula. Watu wengi wameanza sasa kujibu mapigo. Walikuwa wanasema yuko Simba pale hachezi kwa sababu ya namna gani vipi uwepo wa Musa Pinpin Kamara akatimkia zake Azam. Watu bado tena mmemwandama hadi kule jamani Habibu.
Unajua masangu mtangazaji, Manula katuipo ndani ya Simba Sports Club katika watu wa football, waandishi wa habari au redio zote wa Kitanzania, watoto kwa wanalalamikia Simba. Manula kwa nini amemchezaji golikipa mzuri wa timu ya taifa, tunamshusha kiwango. Sasa naomba nikuulize mtangazaji, Manula tokende pale Azam mpaka sasa hivi na miezi mingapi?
Ndio. Miezi mitatu sasa.
Miezi mitatu. Kuna mwandishi wa habari gani anamzungumzia Manula kwenda pale? Na si mchezaji wa timu ya taifa yule?
Mchezaji wa timu ya taifa. Wa timu ya taifa.
Wa timu ya taifa. Ndio nakwambia sasa hivi wanamzungumzia, mbona waambii maana Azam wampange? Unajua siku yangu ndugu zote, ukitaka kulala usingizi nunua neti yenye pembe nne. Ukinunua neti yenye kiduara ujue kazi yako utaumwa na mbu. Sababu kila ukikaa unajiona upo kama kwenye tenga tu. Sasa sisi Yanga watufundisha sisi kumpanga Manula. Manula sisi tupo nao miaka mingi. Lakini udhaifu wake tushamjua, kumbe yule mtu alikuwepo. Kama ni mtu wa kubeti upo kwenye dubwi.
Unamaanisha nini?
Mwelekeo wake tunamjua, kumbe leo kwa tupigisha dubu. Unajua dubu ukienda na shilingi 400 usijue kama pale utapata hata 1000 hizo kupata. Ukitaka kwenye dubu lake uende kuanzia shilingi 2000 3000, zidumbukize zote ndio utacheza kamari vizuri. Sasa yule kamari yake anataka sana kutuchezea Simba na watu wa Yanga wengi sana wanamtumia.
Wanamtumiaje?
Sasa leo yupo Azam, mbona hawazungumze huyu Manula mpange? Si mchezaji golikipa wa timu ya taifa yule. Lakini leo yupo Azam kule hawapigi kelele. Ho, Manula hapangwi, mchezaji mzuri wa timu ya taifa, kiwango tunamshusha. Kato yupo Simba walipiga sana kelele redio zote za Kitanzania. Na wachambuzi wote mpira wanaojua wao. Sasa mbona hawapigi ipo kule? Na wakamzungumzia Manula kama huyu anafaa Azam, ana miaka mitatu, miezi mitatu mpaka sasa hivi anajapangwa. Mbona wapigi kelele?
Mipango ya kocha Ibenge. Mipango ya kocha.
Sasa kocha sisi tunakopo Simba hapa kwa na mipangilio. Rudenge kwenda na mipangilio. Ndugu yangu sisi waweza kutufanya vile. Siku zote ukijenga nyumba milango ya muhimu ya ile ya nje. Ndani unaweza kuweka hata panzia ukalala.
Ila muhimu kuzuia.
Milango ya nje tu, kuzuia tu. Sasa sisi tulijua kabisa kama yule mlango wa ndani tu, mlango wa nje tukamwona mtoto tumchukua tukamwambia kaa pale. Ndio katufikisha kule.
Sasa
Unaelewa bwana? Sasa sisi waweze kutufundisha kama sisi mchezaji mzuri tunamjua sisi, tukiliona bomu ndio tunasakizia Yanga.
kweli
Chukueni ndio enda kuumia.
kumbe na mipango yenu
Unaona bwana? Wale waweze kutuchezesha sisi. Sasa Yanga hao waandishi wa habari hao walikuwa wanawasifia, lakini leo hii mtu anamdai laptop. Wanalalamika na sasa hivi washakuja. Waandishi wa habari wakizungumzia ovyo, sisi tunakula nao wanaharibu nembo ya Yanga.
ya
Ukatu msemaji wao alituharibia sisi nembo yetu ya Simba, tulimpeleka mahakamani.
alifanyeje?
Yes, alitoa jezi zetu kuziharibu zile. Alisema jezi za Simba hizi hapa mimi nazijua. Lakini msemaji wetu sisi mwenye akili, mwenye digrii zake na anauelewa uandishi wa habari. Unajua kuna waandishi wa habari na kuna mpiga kelele. Yule msemaji wa Yanga ni mpiga kelele, si mwandishi wa habari. Mwenye taaluma yake huwezi ukaizungumzia taasisi ya mwenzio. Wewe ulikuwa msemaji wa Simba. Sasa hivi anakuambia ana agenda 10 kutaka kuizungumzia Simba. Hana kweli kuongea habari za Simba. Sisi tunashukuru medali tuambia katika kipindi hiki kwanza tulia, ongee yule.
Mnamwachia kipaza.
Haya, ongee yule kwanza. Hemedi atulie tu. Yes, siku zote ndio kwenye mechi msemaji sasa hivi tunaye kutoka upande wa pili.
Na yule si alikuwa mchambuzi?
Nani?
Alikamwe.
Alikamwe. Bosi wake alikuwa nani? Si ndio yule yupo klabu ya Simba?
Si ndio ndo nakwambia alikuwa mchambuzi.
Yule ana kozi yake.
Anachambua.
Anachambua kozi yake miezi mitatu, mwenzio kaenda chuo na degree. Sasa vitu vitu tofauti. Tofauti.
Sawa. Bwana Habibu, tumezungumza mambo mengi. Timu yetu ya taifa iko Misri tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Kuwait. Neno lako moja kwa wanachama na wachezaji.
Timu ya taifa kwanza tuende katika viongozi wa TFF. Hilo ndio kitu cha kwanza kuweka mkazo. Ukokoto usipapase maneno na usiwe bubu. Yule kocha waliompa timu ile kakaa Tanzania na wachezaji anawajua. Unanielewa vizuri sana. Sasa uongozi wetu waache ule ukakasi wa kusema mtu fulani mchezeshe, hakuna majina pengine nimpelekea ndo achague. Ndio siku zote tunafeli. Tunacheza mechi moja tukirudi hapa tunachagua wachezaji wenginewe. Inakuwa kila siku tunavunja nini? Timu. Yule kocha kama kaja tumwachie afanye kazi. Yule ana muono wake, nyinyi mnasajiliwa kwa ajili ya kuongoza klabu. Yule ni kazi yake ni kocha. Sasa tumwachie kocha afanye kazi. Hakina wakimtilia mikono watu wa TFF katika uongozi ule, kwa yule kocha watamharibia, na siku zote ni watu wa kulalamika tu. Tutajenga viwanja hapa, faida zake timu ya taifa hakuna. Tutakuwa kazi yetu tunafikia pale tunarudi, tutakwenda sasa tunarudi tu. Hizo nyimbo tutakuwa nazo, hazina faida.
Na shukrani.
Sawa, tupo pamoja ndugu yangu.